Tuelekee kaunti namba 23. Mahafala zaidi ya 2,200 wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na Kalobeyei huko Turkana wamefuzu kuwa wataalamu wa teknolojia ya mtandao baada ya kupokea mafunzo kutoka chuo cha Don Bosco huko Kakuma. Akishuhudia kufuzu kwa mahafala hao, afisa mkuu wa shirika la Emobiles Mwenda amesema kuwa hii ni fursa ya waliotengwa na kubaguliwa katika jamii, hasa wakimbizi, kupata ujuzi utakaowasaidia kimaisha.
That is 3,361 of them with the computer skills. They will know how to use computer, they will know how to browse online and look for job. And digital literacy and digital training was the key in the year 2025.
I would like to insist and to ask you to carry with you the lessons that you have learned, the friendships that you have built, and the confidence that you are capable of great and amazing things.
This event is important because it marks the beginning of a new narrative, a narrative where young women especially, and young men from refugee settings, from marginalized communities, from backgrounds many wrote off, now stand before the world with skills, with confidence, and with ambition. Today we witness not just certificates awarded, but lives being reborn, futures being reimagined, and communities being uplifted.
Na kutoka kaunti namba 34 ni kwamba